Wananchi wangu, wataalamu wao hapa mbele, leo matatizo yetu yote yanakwenda kutatuliwa. Napenda nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi, kamishna na timu yake yote iliyoko mbele yetu ambayo imeona umuhimu wa kuandaa wiki hii ya kliniki ya ardhi ili kuwakusanya wananchi na kuwawezesha kuweza kupata huduma zao, au wengine ambao watahitaji kupata hati, wenye malalamiko mbalimbali, ili waweze kusikilizwa mara moja. Na pia kunakuwa kuna vitengo tofauti, ukisikilizwa hapa unaambiwa nenda hapa, kisha nenda pale, tatizo lako limeisha, kama ni hati umepata. Ndugu zangu, jambo hili ni jema sana. Malalamiko ya ardhi ni mengi sana. Pale ofisini kwangu malalamiko mengi ambayo yanakuja ni ya ardhi kwa upande wa manispaa. Kwa hiyo kwa kuamua kuandaa wiki hii, ina maana nashukuru sana wataalamu wangu, mmeamua hata kunisaidia pia DC wenu kwamba hebu ngoja yale ambayo tunaweza kuyasolve tuyasolve, yale ambayo tunatakiwa kuyasolve DC ndio yaende kwa DC. Nami niwaahidi kwamba tutakuwa wote bega kwa bega wiki yote hii, maana kama alivyosema kamishna, kuna mambo mengine inatakiwa tu DC aseme neno na mgogoro unakuwa umefanyaje, umeisha, au tatizo linakuwa limetatuliwa. Kwa hiyo kwa yale ambayo natakiwa niseme neno, naomba niwajulishe wananchi wangu niko tayari kusema neno, ili mradi natamani kuona kila mwananchi wangu anarudi akiwa ameridhika, analala kwa amani. Ardhi, ndugu zangu, ardhi ni rasilimali muhimu sana, na ukiwa una mgogoro wa ardhi au huna hati hauko salama mara nyingi, na uwezi hata kufanya kazi zako vizuri. Naelewa mi kuna watu nawaona anakuja mtu wiki ya kwanza, wiki ya pili, sio kwamba hana shughuli nyingine, kwa sababu ardhi ni kitu cha thamani sana, na anaona kwa mfano nisipokuwa na hati ni rahisi watu kuja kuvamia eneo langu. Pia nisipokuwa na hati, hati hii yani inaweza ikanisaidia hata kwenda kupata labda mkopo benki, inanisaidia kufanya maendelezo. Unapokuwa na hati ndo unakuwa una uhakika wa kufanya maendelezo ya ardhi yako. Kwa hiyo tunapokuwa tunawacheleweshea wananchi hati zao, ina maana tunakuwa tunazuia wananchi au tunawachelewesha kufanya maendeleo yao wenyewe. Hivyo kwa siku hii ya leo naomba niwahakikishie wananchi pongezi nyingi sana ziende kwa wataalamu wangu, nami nitakuwepo hapa. Ila kwa sasa kuna shughuli kama mnaona nilivyovaa hivi kama mwananchi vile, kama Ihefu, lakini kuna vimakofi vya uchokozi navisikia, nisije nikabaniwa hati jamani. Kwa hiyo niko nina shughuli yangu, nina mgeni niko nampokea pale, nikaona nikimbie mara moja nije nifanye uzinduzi wa wiki hii, wiki ya kliniki ya ardhi, nione na wananchi wangu. Lakini naomba nitoe wito, manispaa ina watu wengi, kero nilizonazo ni nyingi mno, bado sijaridhika mwitikio wa watu. Naomba jamani tuendelee kufanya matangazo, lakini ninyi naomba mkawe mabalozi kwa wenzenu ambao wako huko majumbani, mkwisha kuhudumiwa mkawaambie huduma ambayo umeipata ili na wao waje. Unajua wengine wanaweza kawa wamekata tamaa tu, anasema nitaenda kule nitazungushwa miezi miwili au mitatu. Lakini nyie naomba mkawe mabalozi kwenda kuwaambia umuhimu wa kliniki hii na huduma mtakazo kwenda kuzipata. Kwa wale ambao mnadhani lazima mumuone Mheshimiwa DC, nitakuja, nitakuwepo hapa. Kwa hiyo naomba hata msiwe na wasiwasi. Kama wataalamu wangu wamekuja hapa, wamekuja kunisaidia, lazima nami niungane nao. Hivyo nitakuwepo, ila kwa sasa nina dharura kidogo, natoka kufanya kazi ile ambayo nilikuwa ninaifanya. Nikimaliza nitarejea. Kama nikimaliza too late leo, kesho, kesho kutwa nitakuwa pamoja na ninyi wananchi.